Hizi ni Habari Tanzania. Serikali imewahakikishia wanahabari kuwa taaluma hiyo itakuzwa ili tu kuweza kufikia viwango vya kimataifa na kuanzisha mfuko maalumu wa kuendeleza wanahabari kitaaluma ili waweze kuzingatia weledi na maelekezo ya sheria ya habari. Kutoka Mwanza, huyu hapa ni Sara Onesmo ambaye ameandaa taarifa hii inayosomwa kwako na Sofia Casey.
Akiwa katikati ya matangazo ya moja kwa moja, mwandishi wa kituo cha BBC Faisal Al-Khatib anavamiwa na watu kazini.
ليلة أمس هذا بالإضافة يعتدون علينا هنا.
Ni matukio yanayowakuta wanahabari wengi duniani na kuyaweka maisha yao hatarini kutokana na watu wasiowatakia heri katika kazi zao. Ili kutambua maslahi na umuhimu wa kazi hii ya kuhabarisha umma, kila Mei 3 ya kila mwaka wanahabari hukutana kujadili masuala mbalimbali yanayohusu kazi yao na mustakabali wa siku za usoni. Dr. Harrison Mwakyembe ni waziri mwenye dhamana ya habari, anatumia maadhimisho hayo kutoa neno kwa wanahabari.
Kalamu yako mwandishi wa habari inapotetea haramu, maana wote hapa sio malaika, inapotetea haramu, inapopindisha ukweli kwa rushwa na kumwonea mnyonge mwenye haki, ujue unawaudhi wengi na hiyo unamuudhi hata Mwenyezi Mungu.
Nao baadhi ya wanataaluma pamoja na wadau wa habari wanaelezea changamoto mbalimbali zinazowakabili.
Pamoja na kupitishwa kwa sheria hizi, upatikanaji wa taarifa kwa taasisi za umma umekuwa ni aina moja ya manyanyaso kwa wanahabari. Hali hii imesababisha hata wananchi kukosa haki yao ya msingi ya kupata taarifa.
Hili swala la kuingiliwa na watawala katika shughuli zetu linatupatia ukakasi mkubwa sana, linatusumbua sana, na ningependa kusema haitufurahishi na tupatia wasiwasi, na kwa kiasi kikubwa inaingilia uhuru wa vyombo vya habari.
Salim Salim ni mwanahabari mkongwe, anawakilisha maoni ya wanahabari kuelezea hali ya uhuru wa vyombo vya habari nchini.
Nimekuja kutoka Zanzibar nikiwa najua matukio mawili au matatu, mawili Zanzibar, moja kituo kuvamiwa, kingine kutiwa moto, alafu ya mawingu kizungu ni Klaus na Klaus kushambuliwa. Hapa nakuja na Bwana Sengerema nao wameingia.
Katika maadhimisho hayo ambayo yamefanyika kitaifa mkoani Mwanza, Waziri Mwakyembe amekabidhiwa ripoti maalum ya tasnia ya habari kutoka Mr. Tan na uzinduzi wa mwongozo wa sera ya vyombo vya habari vya kijamii kutoka UNESCO.